Mimi huyo, wala hata hujakosea.
Mambo.
Poa, niambie.
Za siku.
Safi. Naona da joto linaongezeka.
Ndio hivyo shoga yangu, tushalizoea. Vipi, unaenda wapi?
Naenda kwa Sanaa. Tangu nimerudi sijaonana naye wala kuongea naye.
He? Sanaa yupi? Huyu mtoto wa mzee Majuto?
Ndio huyo, si ndio shemeji yako? Nataka nimfanyie surprise mume wangu mtarajiwa.
We Sala, hebu ngoja kwanza. Unajua usinichanganye.
Kivipi yani?
Sanaa ni mpenzi wangu mimi.
Unasema?
Kama ulivyosikia, Sanaa ni mpenzi wangu mimi hapa.
Haiwezekani. Haiwezekani mume wangu mtarajiwa awe mpenzi wako wewe.
Naona unachanganyikiwa eh?
Labda utakuwa umechanganya mafaili.
Utajua mwenyewe bana. Huyo ni mtu wangu mimi.
Yule ni mtu wangu mimi.
Ni mtu wangu.
Ni mtu wangu.
Ni mtu wangu.
Ni mtu wangu mimi.
Nyie shida nini tena? Mbona mnapigana hapa njiani?
Si huyu kikaragosi. Kutwa kutwa kugombania mabwana zake.
Kikaragosi mwenyewe.
He, sijasema mtu kanane mbele yangu. Nauliza tena, mnamgombania nani? Mkileta ujinga ndo wanasa wote makofi wawili.
Tunamgombania Sanaa.
He,
Kama ulivyosikia.
Sanaa huyu rafiki yangu mtoto wa Majuto?
Ndio.
Ndio.
Yaani mnachokifanya nyie, mnagombania nguo ambayo tayari imeshanunuliwa dukani.
Unamaanisha nini?
Sanaa kaoa.
Unasemaje? Sanaa kaoa.
Ya, kaoa.
Hebu acha uongo wako kwanza.
Kaoa kweli.
Yaani hapo unanichanganya unaponiambia Sanaa kaoa, sielewi yani. Hii.
Ukweli ndio hapo, Sanaa kaoa. Sana shangaa nyie mnagombana hapa njiani, mimi siwaelewi. Mnagombana mwenzenu huko anasherehekea ndoa. Tena amemuoa mwanamke ambaye watu wasingeamini kabisa kama amemuoa. Yaani hawaendani kabisa.
Haiwezekani. Yaani mimi nimetoka safari ili aje tuoane na mimi na yeye. Alafu unaniambia kaoa?
Ndio hivyo kaoa.
We mnanichanganya kwanza.
Kiaje?
Kaniahidi mimi hapa kunioa, afu huyu naye sijui ametokea wapi.
Wewe usitofahamu ujue.
Msibishane. Nimeshasema jamaa kaoa.
Mke wangu.
Kuhusu nini?
Si nguo?
Ya, mtoko wa leo utakuwa bomba sana.
Mtoko?
Ndio.
Unaenda wapi?
Si kwenye mishemishe?
Tumekubaliana saa ngapi kama unatoka?
Ah, mke wangu. Mimi nitakaa ndani mpaka lini hapa? Mimi ni mwanaume nahitaji kutoka na mimi kwenda kwenye mishe zangu.
Ah. Bwana nipanda kichwani sasa hivi, si ndio? Haya, unatoka hapa kwa ruhusa ya nani? Si nimekuambia hapa hii nyumba hutoki mpaka mimi nikuruhusu. Vyombo ndani umeosha? Vumbi umetoa? Nguo umefua wewe? Tandabui umetoa huko ndani? Haya, unatoka unaenda kwa unatoka hapa unanyanyua hiyo miguu yako kwa ruhusa ya nani?
Da, mke wangu na mimi nachoka kufanya kazi ndani kila siku. Sometimes tunasaidiana.
Wewe siku hizi unanipanda kichwani, si ndio? Eh? Ndani. Neno langu.
Sheria.
Haya, ndani haraka sana. Huu mwaka nitakukomesha. Ndio utajua kama nimekutana na watu mwaka huu.
Vipi mdogo wangu, mbona mawazo? Shida nini?
We dada, acha. Ukiona mtu anajiua kisa mapenzi, usimlaumu.
Unachanganya mdogo wangu, unamaanisha nini kusema hivyo?
Mapenzi yanauma sana, hasa ukitendwa na mtu unayempenda.
Haya yote mimi nayajua mdogo wangu. Niweke tu wazi mimi dadako.
Sanaa ameoa mwanamke mwingine.
Unasema?
Ndiyo.
Hivyo unawasema mdogo wangu ni ya kweli au unafanya masiara?
Vipo vitu vya masiara dada, lakini sio mapenzi.
Kwa habari hizo umezipata wapi mdogo wangu?
Sanaa kaoa.
Unasemaje? Sanaa kaoa?
Ya, kaoa.
Hebu acha uongo wako kwanza.
Kaoa kweli.
Yaani hapo unanichanganya unaponiambia Sanaa kaoa, sielewi yani.
Ha, huyu kijana amepatwa na nini? Mimi mbona hizo habari mimi sizijui?
Mimi nijua unafahamu kuhusu hili.
Mimi sijui kitu mdogo wangu. Mimi nilikuwa najua ukirudi mmepanga kuhusu masuala ya ndoa.
Ndio hivyo dada, Sanaa ameoa.
Sasa unawaza nini kuhusu hili jambo?
Nafikiria kwenda kwa wazazi wake nikapate taarifa zao kamili.
Hilo nalo neno mdogo wangu, tutampatana pamoja. Siwezi kuruhusu chozi la kijinga likakudondoka machoni mwako.
Sawa, ila kwa sasa acha niende mwenyewe. Taarifa nitakazopewa nitakuletea, tutajua.
Basi sawa mdogo wangu, mimi nakusikilizia wewe. Kitachukua usisite kunijulisha.
Sawa dada.
Chakula kipo kwenye poti, nenda kale.
Hata chakula chenye kinapanda basi. Acha kwanza nipumzike tu.
Na mdogo wangu, tuliza mawazo.
Nisugue taratibu bwana na wewe. Ah, usije ukanitoa kucha zangu mimi.
Ah, mke wangu. Hii kazi mimi ni mzoefu nayo. Nilishawahi kufanya kazi kama hii miaka mingi iliyopita kabla sijafungua duka langu la nguo. Kwa hiyo ni mzoefu na hii kazi. Usijali.
Ah, sawa. Hivi mme wangu, unaonaje na mimi ukanifungulia duka? Au lile duka lako liwe langu? Unasemaje?
Unachosema upo sahihi. Ah, lakini kwa sasa tunajua mapato na matumizi tunategemea pale.
Sasa kuanzia sasa mapato yote ndio anachukua mimi. Si unajua mwanamke ndo anajua kubajeti eh?
Useme nini mimi nipinge. Ila kwa sasa ngoja kwanza nikakutambulisha kwa yule binti. Si unajua bado ni mgeni.
Ndio ufanye hivyo. Yaani usipofanya hivyo hapa ndani hapalaliki wala hapashikiki. Umenielewa?
Sawa mke wangu. Neno lako kwangu ni sheria.
Aya, endelea kuosha.
Hata hivyo mguu wa kwanza tayari. Tuoshe wa pili.
Taratibu bwana. Ah! Hivi baby, nimekuchelewesha eti?
Sio sana kawaida. Vipi? Wewe boy yuko wapi?
Si unajua bibi wangu yule mpaka uanze kumwaga mbembelezane hivi.
Nimemwacha kwa si unajua nimemteka kama ndege yupo kwenye tundu lake.
Vipi kuhusu hizi mali? Utazimiliki au na kwa mama nitakutawala ujue?
Baby. Mbona haraka hivyo? Hizo mali utazitawala tu wala usijali wala nini. Tena uondoe shaka kabisa.
Are you serious? Au unampenda jamaa?
Yaani mimi nimpende yule? Mimi nakupenda wewe tu.
Sasa baby, kwa inakuwaje kuhusu hela? Mimi sina hela ujue. Sina kujua pale ghetto tena karibu kodi inaisha.
Kwa hilo baby wangu wala usijali. Subiri, yaani nipe muda mchache tu, nikitoka saluni mimi nakupa hizo pesa.
Kweli.
Kweli kabisa sikudanganyi. Sasa mimi naanzaje kudanganya handsome boy kama wewe?
Ndio maana kupendaga.
Kwa hata usijali, yaani nipa muda mdogo sana, naenda saluni mara moja na nikirudi tu mimi nakufanyia muamala.
Ndio maana kupendaga. Tunasema ududu mwingi.
Ududu mwingi baby wangu.
Ududu mwingi sana.
Poa, mzima?
Mzima.
Poa.
Niko poa.
Karibu.
Asante. Namuulizia Jay, sijui nimemkuta.
Je, Toro Black wa last time? Ah, yupo.
Unaweza ukaniitia?
Ya, pasi na shaka naweza kuita. Oya Jay. Jay, Jay. Kuna mgeni wako huko njoo. Eh, sister karibu hapo, welcome. Kaa kidogo.
Ah, shemeji. Karibu.
Asante.
Vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Niambie.
Unajua Shem, yani mpaka sasa hivi sielewi. Sielewi kabisa. Yani kiufupi niko njia panda.
Kwa nini unasema hivyo shemeji?
Huyo rafiki yako nadhani wewe unaelewa kuhusu nini kinaendelea kuhusu ile ndoa.
Kiukweli shemeji, ni mwenyewe sielewi. Yaani hapa nilipo sielewi A wala B. Kiufupi nimevurugika na mimi mwenyewe.
Da. Ilikuwaje mpaka Sanaa kaoa?
Ya, mi kidogo nilisafiri, niliondoka nje ya mji kidogo, nikaenda kuangalia huko mazao, nikakaa kama wiki moja hivi, maana nilikuwa sielewi kinachoendelea. Nikaangalia mazao yanaendaje kule. Nilivyorudi nikakuta taarifa za ndoa. Taarifa za ndoa zikanichanganya kidogo, nikajua labda wewe umerudi, umepanga harakati za ndoa, mmeoana. Nikasema silazii damu hapa. Naona, nikasema nichunguze. Bwana, kwenda kwa msela nakuta anaosha vyombo.
Unasemaje?
Ya. Tena namuuliza ananiletea jeuli.
Nadhani ile sio ndoa.
Ile ni ndoano.
Sasa tunafanyaje? Maana mi sielewi ujue.
Shemeji usijali. Ngoja kwanza nimalizie mission ninazozifanya hapa. Sawa eh? Nikishazimaliza afu tutajua nini tunakifanya.
Sawa, na kwa nini?
Usijali shemeji.
Haya, kweli.
Karibu sawa shemeji yetu kwa Sanaa.
Kweli binadamu tuna mambo mengi. Yule dada namkumbuka shemeji yetu kwa Sanaa yule. Si alikuwa anakujaga naye ofisini kwangu kunyoa. Nishamkumbuka ise.
Sasa si ndio alikuwa mtu wake?
We, shida nini sasa?
Si Sanaa kaoa mwanamke mwingine badala ya huyu?
Kivipi sasa?
Yaani huyu ndio alikuwa mke mtarajiwa wake. Sasa huyu mwanamke alisafiri. Sawa? Alivyorudi anakuta jamaa kaoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo ndio alikuwa ananiomba ushauri hapo sasa.
Du. Sisi vijana tuna tabu sana. Yaani unamwahidi kumuoa mtoto wa watu, umemweka stand by, afu dakika za mwisho unamweka pembeni na kujua kuoa mwanamke mwingine. Kweli? Si unajua unavyoongea na mtu maneno yale unampandikiza, alafu anamjenga mwilini. Kwa hiyo yani ile kumtoka tena inakuwa ni ngumu, alafu hadi tena wewe mwanamke mwingine sasa inakuwaje? Sasa ufikiri mwanangu, ukipiga hesabu yule atakuwa kwenye hali gani mpaka sasa hivi? Kashamtengenezea mazingira mabaya kumuumiza mtoto. Atakuja kunywa sumu au ajinyonge aidha.
Inauma.
Kwa hiyo sasa mwanangu, sasa unamsaidiaje yule dada? Hebu fanya hivi. Mfuate mwenye Sanaa umwambie kuhusu yule dada sasa inakuwaje? Yaani unamfikiriaje? Maana umemwacha katika hali sio nzuri, yaani mazingira ambayo hayakutatanishi. Kwa hiyo unamsaidiaje yule dada?
Mimi hapa ndo nipo kujadili kichwani ni kwamba nifuatilieje, maana inabidi utulie ulifuatilie kiundani zaidi.
Hebu fanya hivyo.